Baada ya kelele za mashabiki kuwa nyingi, lakini baada ya ushindi wa Simba dhidi ya Singida wa goli 2-1, kelele zilikuwa nyingi kwamba Simba imebebwa na waamuzi. Baada ya kurejea Dar es Salaam, tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, Ahmed Ally. Anazungumzaje kuhusiana na kelele hizo?
Kwamba magoli yetu offside. Okay, safi sana. Mimi niseme tu kwamba wale wote ambao wana malalamiko na magoli yetu ama na mechi zetu waende kwenye vilabu vyao, waweke sanduku la maoni, wapeleke malalamiko yao hapo. Simba Sports Club, wakati tunacheza mechi ya kwanza tunapata sare ya bao mbili, tunamfunga Mtibwa Sugar bao 4-2, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Dodoma Jiji goli 2-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati tunakwenda kumfunga Coastal Union bao 3-0, hakukuwa na haya malalamiko. Wakati wao wanashinda goli 5-5 wanawafunga wale vibonde, hakukuwa na haya malalamiko. Na waamuzi ni hawa hawa. Sasa shilingi imegeuka, mnyama anaanza kupeleka dozi kwa watu. Baada ya kuwafunga Tanzania Prison mabao 3, wengi wakashtuka, wakona mnyama amedhamiria ubaya. Baada ya Ihefu kumla mtu wake wa siku zote, wakaona shida imekuwa ngumu. Sasa wamebadilisha sauti, wanasema waamuzi, waamuzi, waamuzi. Sisi tunawaambia tu kwamba mwenye malalamiko apeleke TFF, kuna sanduku la maoni, akaseme shida zake pale. Simba Sports Club tunafanya kile ambacho tunakifanya msimu huu, tunashinda mechi zetu, hatuna kelele na mtu. Waamuzi sijui kama wanaona kuna shida sana wao, kama wana waamuzi wao watuletee sisi, tutacheza nao hao hao waamuzi wao.
Semaji, kuna nini kinaendelea sasa baada ya hapa? Mmesharejea kutoka Singida, kuna Super League, lakini pia subiri basi,
Kuna mapumziko, swala lako refu sana nishakuelewa. Kuna mapumziko kidogo ambayo wachezaji wetu tunawapa hii leo baada ya kurejea kutoka Singida. Tunapumzika, tutawaambia ni baada ya muda gani. Baada hapo sasa kikosi kitarejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa African Football League dhidi ya Al Ahly. Hakutakuwa na mchezo mwingine wowote wa ligi kuu ya NBC hapa katikati, bali ni maandalizi ya mnyama kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly, mechi na wakubwa wenzetu, mashindano yetu peke yetu Tanzania. Kwa hiyo ratiba nzima ya kikosi na mipango yote kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutawajulisha muda si mrefu.
Wachezaji wangapi wameitwa kwenye timu zao za taifa?
Kwa kweli bado sina taarifa rasmi. Tumerejea hii leo kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate. Kwa tukirejea sasa ndo tutaangalia nani kaitwa, nani hajaitwa.
Mpango kazi wa hamasa kuelekea mchezo huu.
Yes, ratiba nzima kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutawajulisha very punde, lakini kwa sasa vijana wanakwenda mapumziko kidogo baada ya kazi kubwa ambayo wameifanya Mbeya pamoja na Singida.
Ahmed, tuzungumzie kiwango cha Kenneth Juma Wilson ambaye kukosekana kwa Inonga bado mashabiki wa Simba wamekuwa na imani naye, lakini pia hajawahi kuharibu toka ameanza kupata nafasi. Kwa upande wako unamzungumziaje Kenneth Wilson Juma?
Katika mchezaji ambaye hajawahi kucheza vibaya hata siku moja tangu amesajiliwa na Simba Sports Club ni Kennedy Wilson Juma. Anakuwa hapati nafasi mara kwa mara kutokana na ushindani uliopo ndani ya kikosi, lakini hiyo siku ambayo Kennedy atapewa nafasi basi huwa ana perform vizuri kweli kweli, mithili ya mtu ambaye anacheza siku zote. Kennedy ni mtu wa kufuata sana maelekezo ya walimu, na mtu ambaye anadumu kwenye maelekezo ya mwalimu ni ngumu sana kufanya makosa. Kwa hiyo Kennedy anabaki kuwa ni mhimili muhimu ndani ya Simba Sports Club. Akikosekana yeyote katika eneo lake, Kennedy unakuwa huna wasiwasi kwamba atakwenda na atafanya kazi vizuri. Tangu ameumia Henock Inonga Baka, Kennedy amesimama imara katika mechi zetu zote nne ambazo amecheza na amekuwa na kiwango bora sana. Mechi dhidi ya Prison amefanya kazi nzuri sana. Mechi ya jana dhidi ya Singida amefanya kazi ya maana sana. Huyo ndio Kennedy Wilson Juma, na ndio maana haishangazi, pamoja na kwamba Kennedy anakuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini kila timu ya taifa ikiitwa lazima aitwe, kwa sababu kila mwalimu anafahamu ubora, uimara na uhodari wa Kennedy Wilson Juma.
Musa Pili, ukiacha mchezo wa Dodoma Jiji ambao alishinda hapa Dar es Salaam, Tumepitia jana akiwapa furaha cha Simba kinaendelea kushinda kila mchezaji anayepata nafasi katika nafasi ya ushambuliaji. Matumaini yenu kuelekea mchezo wenu dhidi ya National Ahly yapoje katika safu ya ushambuliaji?
Ya, tuna safu bora sana ya ushambuliaji na hilo wala halihitaji kuangalia kwa darubini. Tuna wachezaji ambao wana ukamilifu, akikosekana huyu ataingia huyu na wala unakuwa huna wasiwasi. Mechi mbili za mwisho hizi top scorer wetu amekaa nje, ameanza captain wetu na amefanya vizuri vile vile. Yote kwa yote ni kwamba mwalimu Robertinho anatengeneza kikosi cha wachezaji ambao kisipokuwa na tegemezi, yani akikosekana huyu akiingia huyu anaifanya kazi kwa ukamilifu. Kwa hiyo Moses Phiri anafunga goli lake la pili na bado kadri siku zinavyozidi kuendelea na anavyopata nafasi ndivyo anavyo gain confidence yake na ubora wake, na hatimaye muda si mrefu tutaanza kula yale matunda ya Moses General Phiri.